Fedha hazitulii mikononi mwako. Kwa nini hazitulii? Mimi najua hela nyingi zinapita mikononi, si ndio hivyo? Watu wanapata hela hapa, ila haziwezi kutulia pesa. Kuna namna ambavyo unatakiwa upate maarifa ya kuzituliza hizo hela. Jambo la kwanza kabisa, pesa zitengenezee mtego. Utengeneze mtego, utengeneze mtego wa hela. Hela zinahitaji mtego. Hakuna pesa ambayo inakuja tu bila mtego. Mnanielewa? Maana yake ni nini? Ufanye uanzishe kazi tu au mfumo fulani, alafu ule mfumo ndio hela ziwe zinakuja zinaingia. Watu wengi wanafikiria hela tu, wanakaa na hela. Tena ukikaa na hela ikiwezekana zitoe, ila tengeneza hela, zinatakiwa ziingie kwenye miradi, ziingie sehemu inayozaa. Watu wanakaa na fedha hapa, hawaziingizi sehemu ambapo zinazaa. Pesa waga hazitulii. Mimi hapa mwenyewe huwezi kunikuta na hela. Hela zote zinakuwa enda kwenye akaunti, ziende kwenye matukio, ziende kazini. Kuna mtu hapa atapata hela, anapata hata milioni, hata 200,000, hata zinapitiliza, anajikuta hana hata 100, kwa sababu anazipata na kuwa nazo. Pesa sio za kukaa nazo, ziingize kwenye mradi. Na ndio maana jana, kama mnakumbuka, niwaambia mkakope. Ni kukopa ni moja ya kanuni ya kupata mtaji, lakini ukikopa usikope ukaanza kuzunguka nazo wiki nzima, unatafuta mradi wa kuanza, hutaweza kulipa huo mkopo. Kopa, nunua vitu, ingiza, ili zije tena zitoke ziingie. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni kuhakikisha hiyo pesa unaingiza kwenye mradi, ndio itatulia. Kanuni ya pili, fikiria maendeleo. Fikiria maendeleo. Watu wanafikiria vitu vingine, hawafikiriagi maendeleo. Unafikiria kuende mawazo, ni mawazo gani ulionayo kwa ajili ya maendeleo? Unakuta mtu ametulia, hawazi kabisa kwa habari ya maendeleo. Kuwa tajiri ni kazi. Hauwezi kufanikiwa kama unakaa hauwazi maendeleo. Unawaza, wengine wanawazaga ugomvi, wengine wanawaza vurugu, wengine wanawaza wametulia tu. Kwa hiyo ni vizuri ufikirie maendeleo. Kufikiria maendeleo ni moja ya mafanikio makubwa sana. Kwa mfano kama sasa hivi unaweza ukaamua, kwa sasa hivi unaweza ukaamua ukaanza kuwaza jambo la mwaka kesho 2027 litakuwaje kwa ubora. Watu 2027 ukiwa tajiri, watu wanakushangaa, lakini ni kwa sababu ya mawazo ya leo. 2027 watu watakushangaa, kumbe ni mawazo wapi ya leo. Uwaze, ufikirie maendeleo, ni kitu gani unataka kukifanya. Hilo ni jambo ambalo nataka nizungumze la pili. Lakini jambo la tatu, hakikisha una support mtu mwingine. Watu wengi hawako tayari kumsaidia mtu, anawaza mwenyewe. Hakuna mtajiri, matajiri wote wakubwa unaowasikiaga mabilionia, na mimi nategemea hapa wewe unayenisikiliza, baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, 10 uwe bilionia, na unaweza kuwa tajiri. Shida watu wengi wanafikiria, yani wewe unaweza kuwa tajiri, haijalishi wewe ni mdogo au ni mkubwa, unaweza kuwa tajiri kabisa. Mimi hii siri niliipata nikiwa mdogo sana. Mimi nimenunua gari ya kwanza. Gari ya kwanza ilikuwa ni Primo, ilikuwa inaitwa Primo zile ndogo, kama mnajuaga Primo. Gari ya kwanza nimenunua na miaka 24. Hapo ukimwambia mtu wa miaka 24 hawazi chochote. Nimenunua gari ya kwanza, nimekuwa na mtaji mimi nikiwa nimemaliza shule tu ya msingi, nikaanza biashara. Kwa hiyo haya maisha ni maisha ambayo mimi ninayaishi. Ndio maana hata naweza nikafundisha mpaka jioni, kwa sababu ni maisha ya kwangu. Sasa ni lazima uwaze, uhakikishe unatengeneza uwezo wa kuwaza vitu vikubwa na kuamini vitatokea. Tuendelee mbele. Jambo lingine, tafuta wazo. Kaa chini utafute. Kama unataka hela itulie mikononi, tafuta wazo. Uanze kwa maisha yote yanaanzaga na wazo. Tafuta wazo. Ni wazo gani unaowaza linaloweza kuletea maendeleo? Mawazo mazuri yanaweza. Kuna watu wako hapa ni mabingwa wa kutafuta mawazo mabaya. Yaani anakaa chini anawaza mabaya, nikampige mtu mwingine, Nikampelekea umbea mtu fulani. Anawaza hapa na yuko hapa, yuko hapa. Anawaza nikitoka ibadani nimpelekee umbea mtu. Sasa hilo ni wazo baya. Fikiria kwamba nikitoka hapa unaingiza wazo kwamba niende nikaone sehemu fulani mradi fulani. Anza na wazo. Maisha yote yanaanza wazo. Unajua Mungu ana kanuni mbili. Anaanza na wazo, baadaye ndo anakupa pesa, baadaye ndo anakupa kazi. Lakini jambo lingine, jaribu wazo lile ulilonalo, lifanye lile wazo ulilolipata. Watu wanaishiaga kwenye mawazo, nita, nita, nita. Hautaweza. Kuna wazo gani uliolipata? Umewaza ukafungue saluni sehemu, umewaza ukatafute eneo kulima mwaka. Kwa mfano kama sasa hivi mpunga unatakiwa uweke wazo, ikiwezekana kama hauna mashamba uyatafute kipindi hiki. Kwani sasa hivi ukitafuta kwa mfano mpunga nani, ukitafuta majaruba ya kupanda mpunga mwaka kesho, si unapata kwa bei ndogo? Mwaka kesho ni mwaka huu, mwaka kesho unapata kwa bei ndogo, hata 50 50, hata 20 20 mtu anakupa. Yeye hana, yani yeye hana mawazo, anakuambia haya utalima hapa, unachukua hata kama ni 20,000. Watu weka wazo mapema na lianzie sasa kulitekeleza. Anza kulifanyia kazi lile wazo. Watu hawayafanyii kazi mawazo, wanafanyia kazi mawazo ya watu wengine. Yaani wakisikia kundi fulani linaongea kitu fulani anadaka. Wakisema sasa hivi tunataka tulime, na yeye anaingia huko. Yaani hafanyii wazo lake. Na utajiri hauna mgundo. Yaani utajiri sio wa kukopi, ni plani yako kabisa. Kanisani humu plani yako kabisa ndio itakuletea hela. Yaani bila plani yako tutaendelea kuwa hatuna hela hapa. Kwa sababu unachukua maplani ya watu, unakuta mtu amefungua duka na wewe unataka kuingiza duka hilo hilo. Unakuta mtu amefungua saluni na wewe unaingiza. Haujui wazo lile alitoa wapi. Ni lazima uwe na wazo na lile wazo ulifanyie kazi. Wazo lako sio mkumbo. Watu wanapenda kwenda kwa mikumbo. Ukienda kwa mikumbo ufanikiwi. Mimi ningeenda kwa mikumbo, nadhani usingeniona. Nisingekuwa na chuo. Leo hii nisingekuwa mimi namiliki chuo. Ningeanza kuangalia mimi hata form 4 sijafika, chuo ni nini? Lakini mimi niliangalia wazo. Japo lilikuwa ni gumu, lakini wewe unawazaje? Waza wazo lako. Najua unapoanza wanaweza wakakubeza, lakini ndio hatua za mafanikio.